Nimeanza kuunda serikali. Lengo langu ni kuhakikisha kwamba wale wote ninaowateua wananisaidia katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza ahadi zetu tulizozitoa. Na nataka niseme kwamba katika kipindi hichi cha kwanza lazima tutafanya maamuzi magumu. Naomba mtulie, naomba msitaharuki. Nataka kukuhakikishieni maamuzi nitakayoyafanya yana lengo moja tu. Sitafuti mchawi wala sifukui makaburi. Lakini yako mambo tusipoyafanya kwa maamuzi magumu, huko tunakokwenda pia kutakuwa kugumu. Leo tunazungumzia miradi ya maendeleo, miradi ya fedha nyingi. Kuna miradi ya ZUSP milioni 93 dola. Kuna mradi wa maji unaoendelea karibu dola milioni 90. Kuna miradi itakayokuja dola milioni 110, mwendelezo wa ZUSP. Tusipochukua maamuzi magumu sasa, hizi fedha zitafujwa. Iko miradi ya maji, iko miradi ya umeme, iko miradi ya barabara. Nataka nikuahidini, tutaisimamia miradi hii ili tuweze kupata thamani katika fedha tutakazotoa. Nilisema katika kipindi cha kampeni kwamba katika maendeleo ya watu sitokuwa na muhali. Ugonjwa wetu hapa Zanzibar ni muhali. Kila unayemgusa ni jamaa ya fulani, mtoto wa fulani, mke wa fulani. Sasa nakuombeni mnivumilie. Nivumilieni nichukue maamuzi magumu. Lakini nataka kuhakikishieni, baada ya maamuzi haya magumu nitakayoyafanya, kila pesa, kila senti ya fedha zetu itaheshimiwa. Leo nimekaa madarakani sasa hivi mwezi mmoja na nusu tu, lakini kila unapogusa ufisadi mtupu. Lakini narudia kusema, mimi sitafuti mchawi. Lakini ninasema kwa fedha tutakazozitafuta sasa kwenda mbele, siwezi kuruhusu mtu azichechee hata kidogo.